Nchi tatu za Afrika Magharibi zinazotawaliwa na jeshi yaani Sahel State, Mali, Burkina Faso na Niger zimetangaza kujiondoa rasmi katika Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC, zikiita chombo cha ukandamizaji wa ukoloni mamboleo. Tangazo hilo lililotolewa kwa pamoja Jumatatu ni mfano wa hivi karibuni wa mtikisiko wa kidiplomasia katika ukanda wa Sahel kufuatia mapinduzi ya kijeshi nane yaliyotokea kati ya mwaka 2020 na mwaka 2023. Tayari nchi hizi tatu zimejiondoa katika jumuiya ya kikanda ya ECOWAS na kuunda umoja wao mpya unaoitwa Muungano wa Mataifa ya Sahel, Alliance of Sahel States. Pia zimepunguza ushirikiano wa ulinzi na mataifa ya Magharibi na kuimarisha uhusiano na Urusi. Mali, Burkina Faso na Niger zimekuwa wanachama wa ICC yenye makao yake makuu The Hague, Uholanzi, kwa zaidi ya miongo miwili. Hata hivyo, taarifa yao imesema mahakama hiyo imeshindwa kushughulikia kwa ufanisi mashtaka ya uhalifu wa kivita, uhalifu dhidi ya binadamu, uhalifu wa uchokozi na mauaji ya kimbari. Hata hivyo, hawakutoa mifano ya moja kwa moja walipohisi ICC ilishindwa. Kwa sasa nchi hizo zinakabiliana na makundi ya waasi wa Kiislamu wanaodhibiti maeneo makubwa na ambao wameendesha mashambulizi ya mara kwa mara kwenye kambi za kijeshi mwaka huu. Mashirika ya haki za binadamu yakiwemo Human Rights Watch yameshutumu makundi ya waasi na pia majeshi ya Mali na Burkina Faso pamoja na washirika wao kwa uhalifu mkubwa unaoweza kuhesabiwa kama ukatili wa kivita. Mnamo Aprili, wataalamu wa Umoja wa Mataifa waliripoti kuwa mauaji ya haraka ya raia kadhaa yaliyotekelezwa na wanajeshi wa Mali huenda yakahesabiwa kama uhalifu wa kivita. ICC imekuwa na uchunguzi wa wazi nchini Mali tangu mwaka 2013 kuhusu madai ya uhalifu wa kivita uliofanyika kaskazini mwa nchi hiyo, yani Gao, Timbuktu na Kidal, maeneo yaliyokuwa yamechukuliwa na waasi. Mwaka huo huo, Ufaransa ilijiingiza kijeshi kuwarudisha nyuma waasi hao.